Kuwasili kwa Rais Uhuru Kenyatta katika eneo la Buxton kisiwani Mombasa kuliashiria mwanga wa matumaini. Matumaini ya kukamilika kwa ujenzi wa daraja hili la watu wanaokwenda kwa miguu kuvuka barabara. Rais naye akiwa na matumaini ya kuchora taswira ya serikali ya Jubilee jinsi inavyoanzisha miradi ya maendeleo Mombasa na taifa lote kwa jumla.
Yastahili tutofautiane maendeleo na siasa, kwa sababu maendeleo ndio itatusongesha taifa letu mbele.
Hata hivyo, mtazamo wa mwenyeji wake Gavana Hassan Joho ulikuwa kinyume na lengo la rais. Kulingana na Joho, serikali ya Jubilee inavuna isikopanda.
So mimi niko hapa leo kusema mradi huu unafunguliwa. Mradi huu unafunguliwa ni mradi wa zamani, nitaka mradi mpya pia Mombasa County.
Kauli ya Joho ikamkera rais pamoja na baadhi ya viongozi walioandamana naye.
Mimi sitishiki na siogopi kutembea kila kona ya Kenya tukiendelea na yale ambayo tunafanya kuhusu maendeleo. Na wakati wa siasa ukija, tutatembea pia kila kona ya Kenya hii tukiomba kura kama wenzetu pia.
Ni lazima tuhakikishe tunafanya siasa kwanza ya amani, siasa ya heshima, kwa sababu hapa tuko na rais, na rais ni rais wa Kenya, sio rais wa Mombasa, Nairobi ama Kisumu.
Huu mradi umeanza mwaka wa 2010, Jubilee ilikuwa haijaingia hapo, pesa zimetoka kwa World Bank.
Joto la Mombasa halikuwa kali kama joto la kisiasa lililoonekana kuzua uhasama miongoni mwa wanasiasa na kumtekenya pabichi mbunge wa Nyali Hezron Awiti Bolo, ambaye hakuchelea kumrai rais aseme jambo kwani mambo yanaelekea kutumbukia nyongo.
Na His Excellency, najua sahii tunapitia wakati wa siasa. His Excellency, leo ni siku yako ya kwanza. Give a promise of unity to unite all Kenya, we be together.
Mbele ya Mwenyezi Mungu safari hii, yule ambaye atadhubutu kutisha mwananchi ati wewe ni hii, wewe ni ile, wewe huwezi kuongea hapa, ujue ile hatua utachukuliwa ni wewe na Mungu yako mtaombana.
Rais alizindua miradi mingine mitatu ambayo ni ujenzi wa mfumo bora wa maji taka katika eneo la Kisauni Bamburi, mradi wa taa za umeme na kukamilisha ziara yake katika eneo bunge la Nyali kwa kuzindua mradi wa kuboresha makazi duni ya Ziwa la Ng'ombe. Simon Kigamba, Citizen Nipashe.